Haleluya, haleluya. Sasa nataka nikusomeshe kitu kidogo tu. Leo ni uimbaji, lakini nataka tuzungumze kidogo, tuzungumze kidogo juu ya uimbaji. Amen, amen, amen. Ukisoma Zaburi ya 96 mstari wa kwanza, ukasoma Zaburi ya 98 mstari wa kwanza, ukasoma na Zaburi ya 95 mstari wa kwanza. Zaburi ya 95 mstari wa kwanza anasema hivi: njooni tumwimbie Bwana, njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. 96 mstari wa kwanza anasema hivi: mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Lakini 98 anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Zaburi zote tatu unaona zinaleta mwaliko, unaona zinaweka msisitizo. Na mimi nataka tusimame kwenye ile Zaburi ya 96 na 98, hasa ule mstari wa kwanza anaposema mwimbieni Bwana wimbo mpya, wimbo mpya. Maanake kama kuna wimbo mpya, kuna wimbo wa zamani. Na ndiyo maana kama kuna agano jipya, hakika kuna agano la kale. Alipo agano jipya pasipo agano la kale haiwezekani. Kwa hiyo anaposema imbeni wimbo mpya, si kwa maana ya kwamba hujawahi kuusikia, sio maana yake halisi, si kwa maana ya kwamba hujawahi kuona mabeti yake, si kwa maana yake halisi, lakini kwa maana ya wimbo mpya, kwa maana ya kwamba kwa namna unavyouimba, kwa namna unavyouimba, kwa namna hisia za wimbo zinazokuja wakati unaimba, huo ndio upya wa wimbo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa nini kanisa limeamua kwamba katika mwaka mzima lazima kuwe na kipindi cha watu kuwa na namna ya kumwimbia Bwana? Wakati tunaita hapa kwamba zije jumuiya fulani na jumuiya fulani, kuna watu walikuwa na shauku kusikia mtu fulani kwenye jumuiya hiyo akiimba. Inawezekana hajawahi kumwona akiimba, inawezekana hajawahi kuona akifanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo saa nyingine akisimama hapa mbele, wanaona kwaya na yeye anatokea, wengine hawasikilizi wimbo, lakini wanabaki wameshangaa hivi, naye huyu naye anaimba. Ndio, ni wimbo mpya. Haleluya! Anasema imbeni wimbo mpya. Kwa nini? Wa zamani upo, lakini inawezekana wimbo wa zamani una vidondo, unatuumiza tukiuimba. Lakini tukiimba wimbo mpya ni aina fulani ya maombi tunapeleka mbele za Bwana, lakini wimbo mpya ni dawa katikati ya maisha ya kwetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ukifuatilia nyimbo tulizo nazo zote utazikuta mwimbaji alikuwa kwenye mazingira tofauti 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 tofauti, lakini ili avuke kwenye hayo mazingira, ndani kwake akaruhusu wimbo mpya, hata kama hatoi maneno, hata kama uko ndani anaugulia, lakini wimbo ule unavyoimba, nguvu zake za roho, nguvu zake za mwili zinaongezeka, na jaribu linakuwa dogo kuliko angeliona ni kubwa. Na ndiyo maana usije kudhubutu kumweleza Mungu tatizo kwa ukubwa wa tatizo kuliko kulielekeza tatizo ukubwa wa Mungu uliye naye. Mtu hajanielewa. Nasema usije ukathubutu kumweleza Mungu ukubwa wa tatizo ulilokumbana nalo, usije kuthubutu, ila lieleze tatizo ukubwa wa Mungu uliye naye, na hapo ndio wimbo mpya unachomokeza. Haleluya, haleluya! Ndio, usije ukakaa mahali umeng'ang'ana na wimbo wa zamani, utakuumiza. Lakini kuna wimbo mpya unaleta matumaini mapya. Kuna wimbo mpya ambao unapouimba unaona unavuka na zaidi ya kuvuka.
Hajaliandika ila ameliongea.
Okay, ngoja nijaribu hivi.
Hajalisoma ili somo husika.
Aliyesema upande huu wanakaa wanawake tu ni nani? Ngoja nijaribu tu namna hii. Aliyesema kwamba huu upande ni wa wanawake, huu upande ni wa wanaume. Kwa hiyo inawezekana hata mwanamke aliyoko huku tunamuona kama mwanaume, lakini mwanaume aliyoko huku tunamuona kama mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu upande huu ni wa wanawake, upande huu ni wa wanaume. Nani aliyesema?
Waislamu wameweka namna hiyo na wanabainisha kabisa, wanasema ukiwa msikitini ili uwe straight kwa Mungu usimwangalie mwanamke, kwa sababu ukimwangalia tu anaweza akakutoa uzu. Kwa hiyo inabidi akae mahali ambapo hatuonani. Ndivyo walivyoweka ustaarabu wao. Kama kuna mtu aliwahi kuingia msikitini, kuna ukuta kabisa, hawaonani. Okay, kwani nyumbani hatuonani? Kama nakuangusha, sina kusubiri utoke msikitini. Sasa nani aliyesema huu ni wimbo wa zamani? Mnataka kuendelea na wimbo wa zamani kwamba wanawake wakae peke yao na wanaume wakae peke yao? Huo ni wimbo wa zamani. Imbeni wimbo mpya ya kwamba sisi wote tuko kwa Bwana, na tukiwa kwa Bwana sisi wote ni wanawake. Wanaume wamekasirika, lakini huo ndio ukweli. Anasema bibi harusi ajiandae. Kwa nini? Bwana harusi anakuja. Tukiwa kanisani, Yesu Kristo pekee ndiye bwana harusi. Haijalishi una suruali nzuri, lakini wewe ni mwanamke ukiwa kanisani. Usinikasirikie. Sasa ukikubali kitu cha namna hiyo, hakuna utengano tena. Okay, si unaona kwani huku? Hebu hesabu kuna wanaume wangapi? Kama watakuwa wengi ni mmoja. Anyoshe mkono. Kama watakuwa wengi ni mmoja tu. Mwanaume aliye upande huu anyoshe mkono. Ah, mmoja, wawili, nao ni vijana. Ah, watatu, nao ni vijana. Inawezekana waliona huku kumejaa. Lakini aliyesema kwamba upande huu ni wa wanawake, na kuna makanisa mengi yako hivyo, yako hivyo kabisa. Yaani ukiingia utakuta kabisa huku ni wanawake, huku ni wanaume. Lakini nani aliyetutenga namna hii? Ni nani? Maanake nini? Huo ni wimbo wa zamani, hauko tena. Na ndio maana kwenye familia zetu pia ziko nyimbo ambazo waliimba mababu zetu, lakini ni za kutukatisha tamaa, hazitupi kusonga mbele. Wanaimba nyimbo za kwamba familia yetu hakuna mtu anaweza kwenda form 6, hakuna mtu anaweza kuwa na degree. Kwa nini? Ah, sisi ni wa hivi hivi. Huo ni wimbo wa zamani. Sasa tunaimba wimbo mpya tunaosema Bwana yu upande wetu, hakuna aliye juu yetu, magonjwa yako juu yetu, wala haiko juu yetu chochote, maana Bwana yuko upande wetu. Hatuimbi tena ule wimbo wa zamani. Usiimbe wimbo wa zamani. Na ndio maana mwimba Zaburi anasema njooni, anatuita. Anasema imbeni wimbo mpya. Okay, huko kazini kuna mtu amekukwaza. Biblia inasema haina budi vikwazo kutokea, lakini unatokaje kwenye vile vikwazo? Na ndio maana Zaburi ya 23 ule mstari wa 4, mwimbaji wa Zaburi anasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Okay, unamuuliza kwa nini uogopi? Kwa sababu bonde la uvuli wa mauti ni hali mbaya inayoelekea kifo, ni hali mbaya ya hali ya juu inayoelekea kifo. Lakini anasemaje? Anasema sitaogopa. Kwa nini uogope? Kinachosababisha usiogope nini? Pale chini anajibu anasema kwa kuwa wewe Bwana uko pamoja nami. Kwa hiyo kuna tofauti ya kupita kwenye jaribu wewe kama wewe na kupita kwenye jaribu ukiwa na mwenye jaribu. Kuna tofauti yake, namna utakavyopita ni tofauti. Kwa hiyo furahieni mnapopita na Bwana. Haleluya, haleluya. Oh, ukiwa pale ofisini, haijalishi wenzako wamekutenga, haijalishi kuna maneno umeyasikia. Unaposikia hayo maneno, sikiliza, imba wimbo mpya katikati yao, imba wimbo mpya katikati yao, imba wimbo mpya katikati yao. Alafu utasikia wao wanaanza kusambaana wenyewe. Tunamsema yeye anaimba tu, watasema Lazaro, wanasema ndio ni Bwana amenipa. Wanasema huyo anajisikia, wanasema ndio Bwana amenipa. Wakisema hivi ndani yao wanasema mbele nina endelea, onina zidi ukutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana, e Bwana, neno kwa imani nimesema nipande milima yote, Bwana nipandishe. Nataka nikukuhakikishia kabisa, huo wimbo ukisikia huko ndani katikati ya maadui, shetani mwenyewe anaanza kutetemeka. Hujasema neno, unaimba tu, lakini shetani mwenyewe anaanza kutetemeka.
Mbingu inaanza kutazama, nani huyo huko chini, nani huyo huko chini. Maadui wanaanza kusambaa wenyewe. Kama ni pale ofisini, kila mtu anaenda ofisini kwake. Haleluya, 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 haleluya! Ondokeni kwenye nyimbo za zamani. Muombe Mungu tu akupe wimbo mpya, na unapoimba huo wimbo utafakari. Si unakumbuka kulikuwa na wimbo mmoja alikuwa anaimba Rose Muhando zamani kidogo, anasema walionizalisha wamenifanyaje? Sasa unaimba huo wimbo na mwanaume naye yumo, walionizalisha wamenikimbia. Gorofani huko sawa sawa kweli wewe? Kisa tu unajua sauti na wewe umo, walionizalisha. Aliyekwambia wewe unazani nani? Imbeni wimbo mpya ambao ndani yake unaachilia matumaini, ndani yake unaleta uponyaji, ndani yake bubujiko la moyo linasimama mahali pake. Haleluya! Mimi nakueleza ukweli, ukikwazwa tafuta wimbo usio wa majungu. Unajua wako wa mama akikwazwa hata anaenda kununua kanga imeandikwa utajiju.
Wewe.
Daudi anachoshauri anasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, wimbo mpya, sio wa zamani. Wimbo mpya. Na zamani na mpya haimaanishi ya kwamba ni ule tu unatunga. Unaweza ukawa ule ule, lakini zile hisia za ule wimbo, namna unavyowimba huo wimbo ni namna tu unavyowimba. Kuna mtu akiimba wimbo ndani kwake anasikia kuomba hapo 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 hapo, anasikia kuomba kabisa. Lakini kuna mtu mwingine tunaimba wimbo wa kuabudu, jicho kavu, utafikiri yani liko namna hii, haelewi chochote. Yaani kuna watu wengine uwepo ili uje ni kazi ngumu kweli kweli, ngumu mno. Yaani huko kanisani watu wengine tumeshaona uwepo umeshuka kabisa, yaani mtu ndio kwanza anatoa simu kuchati. Yaani muombe Mungu akupe wimbo mpya. Wimbo mpya ni dawa wa moyo. Kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 14. Samueli wa kwanza 16 mstari ule wa 14. Nataka nisome mpaka 23 kidogo. Mstari ule wa 14 mpaka 23. Ngoja usikilize kidogo. Anasema hivi: basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuhurumie sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, mtafuteni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema, nipelekeni Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akatoa punda na kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanao. Basi Daudi alipomwendea Sauli akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli 22. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwachia. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nimesema wimbo mpya ni dawa. Unaona Sauli ameugua, nimesoma mistari mirefu kidogo, lakini unaona Sauli ameugua, na anapougua anasema roho mbaya imemwijia. Okay, anapataje kupona sasa? Sikiliza, staili inayotumika hapa ya kupona kwa Sauli sio ya maombi, hapana, ni ya maombi yaliyoko kwenye wimbo mpya ambao ni kinanda kinapigwa, ni kinubi kinapigwa kwa ustadi, alafu ndani yake uponyaji unashuka. Haleluya! Wala uhitaji nabii, yaani uponyaji tu unashuka, wala uhitaji nabii, hapana, ni uponyaji tu unashuka wenyewe. Mungu asifiwe. Jifunze kuimba wimbo mpya, achana na nyimbo za zamani, achana na nyimbo za zamani. Na kila dakika unaimba nyimbo za huzuni tu, za huzuni tu. Si unajua kuna tofauti ya maombi ya mtu mwenye hela na asiye na hela? Si unajua kuna tofauti yake? Aliye na hela anapoingia kwenye maombi, cha kwanza sasa, utukuzwe jemedari, Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna kama wewe duniani na mbinguni, ni wewe tu, hakuna kama wewe. Hajaingia kwenye maombi, hajaanza haja zake hapo, anaanza tu na sifa kwa Bwana, kwa sifa kwa Bwana. Kutana na asiye na hela sasa, unionaji? Yaani wewe mimi tu unanipita, yaani wewe Mungu. Ni lawama mwanzo mwisho. Hakuna mahali anaona wema wa Bwana, hakuna mahali anaona. Lakini ruhusu wema wa Bwana upite, ndipo unapoona kumbe kama hili limekaa hivi nitapita, kwa sababu Bwana yuko upande wangu. Haleluya! Usiporuhusu kuona wema wa Bwana utakuwa wa kulalamika tu, na Mungu hakai katikati ya malalamiko, hakai katikati ya malalamiko. Ukilalamika mbingu yote inakutazama tu. Sasa okay, endelea kulalamika kwa sababu unalalamika, lakini uhai ulio nao ni mimi nimesababisha, lakini bado unalalamika, hata hilo tu ulioni. Wewe kumbe lazima ufike mahala umwambie Bwana, wewe ni mwema. Haijalishi jana nilikuomba ukunijibu, haina maana wewe sio Mungu, haina maana leo hutanijibu. Bado wewe ni Mungu. Mbingu ikiona maombi ya namna hiyo, sasa yes, huo ni wimbo mpya. Huo ni wimbo mpya. Kwa hiyo mbingu inaagiza haraka msaada wa kuja kukusaidia. Sauli ameugua, ni mtu ana uwezo wake, ana uwezo. Lakini kwa nini? Kwa nini atumie ule uwezo wake? Kinanda tu cha Daudi kikipigwa, kinubi tu kikipigwa, anasemaje? Anapona. Na waambiaga wa mama, hivi ukiwa unapika, unasonga ugali pale nyumbani, hivi kwa nini uimbi? Hivi kwa nini uimbi? Hivi kwa nini uimbi? Lakini uko hapo tu unamsema mumeo tu, linarudi usiku. Kwanza nilikosea kulichagua. Kwanza tazama miguu yote ya kushoto. Kwa nini uimbi wimbo mpya? Ambia Bwana, haijalishi miguu ni ya kushoto, lakini ndio uliyenipa. Huyu huyu ni wa kwangu. Huyu huyu ni wa kwangu. Kwa nini uimbi wimbo mpya? Kwa sababu unaposema yale maneno yakiingia kwenye ule ugali, hakila ghafla unaona mabadiliko yanatokea. Na ndio maana kuna vitu vya ajabu sana. Yaani mama ana ndoa yake anaenda kuomba ushauri kwa asiye na ndoa. Unategemea nini? Alafu anamuita shosti. Unategemea akushauri nini sasa? Kwamba yeye hapendi kuolewa? Atakwambia tu kwanza, yani leusi achana nalo. Kwani hataki ndoa? Imbeni wimbo mpya. Haleluya. Haleluya. Huko katikati ya makwazo yamefika kiwango cha juu, ndani kwako wimbo mpya utokee. Nasema mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maoneo yasekeye, e Bwana upande. Imbeni huo wimbo, uweke hapo uwe wa kwako. Lakini ukipita mahali huo wimbo ukuvushe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tatizo mnakutana, mnapenda sana nyimbo ambazo hata hazikuvushi, hata kama sio za dini, sio za dini. Lakini sasa Unaimba wimbo ambao hauna hata mahali pa kukumbusha. Unakuta kwenye nyumba ya Mkristo kabisa mpendwa, tena mzee wa kanisa ameweka sabufa mpaka mwisho. Nataka kulewa, kulewa, nataka kulewa. Utalewa kweli. Ashukuriwe Mungu aliyetuletea ile TV yetu ya KKT. Ashukuriwe Mungu, inawaficha. Inawaficha sana. Unakuta wimbo umepigwa, wanataka kulewa, watumishi tukiingia unasikia Upendo TV haraka haraka. Upendo TV. Pa, ameshaweka Upendo TV. Ah, nyumba kama ya walio sawa. Yaani maisha yanaendelea. Sasa isingelikuwepo. Unazima, kumbe umekosea pa kuzima, unaendelea. Wimbo ukisikika sana kwenye masikio, haijalishi unajua maana yake, hujui maana yake, automatically utaanza kuimba. Ndivyo ilivyo wimbo, ni nyimbo, ndivyo ndivyo. Yaani ikianza kupiga tu hujui maana yake, lakini kama utaimba utaanza na kujitikisa hivi kidogo tu, na utajikuta umeungana naye. Kwa hiyo utakuwa umeingia moyoni, na kama umeingia moyoni, sasa unajenga nini huko ndani? Unajenga kitu gani? Lazima ujifunze kuimba wimbo ambao katika huo hakika unasikia Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Niliingia kwenye familia moja nikaipenda mpaka kesho nitaipenda. Hii ya pili nitaongoza mimi watoto. Uwe na hakika kuna kitu kinatoka kwa wazazi. Uwe na hakika, haiwezekani tu. Uwe na hakika ikifika jioni sasa nie kuomba. Ikifika asubuhi sasa nie kabla mjaenda shule kuomba. Kwa hiyo wanajua kwamba Mungu ni kila kitu katikati ya maisha ya kwetu. Na kwa namna hiyo utaona namna wanavyokuwa kwao, wanakuwa wakiwa ndani huku kwao kuna vinyemelea. Hata shetani akija kuwateka hawateki kama wale ambao wamelelewa kwenye nyimbo za nataka kulewa. Hakuna, ni tofauti kabisa, ni tofauti. Wanaweza kupotea kidogo, lakini watarudi kwa Bwana. Watarudi kwa nini? Ndani kwao kuna wimbo mpya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, jifunzeni basi kuwafundisha watoto wetu pia. Wao wanajua hata nyimbo. Ukimpa mtoto wa mtu hapa, jamani, wewe mtoto njoo uimbe, atapiga taarabu mwanzo mwisho. Na sio tu kupiga taarabu, na kidole, yani na kidole yuko hapo. Na akosei. Ndio tunapata message kwamba nyumbani anasikiliza kitu gani. Maana ndicho kilichoko huku ndani. Imbeni wimbo wa Bwana. Haleluya. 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 Unajua wimbo mpya unakufanya uonekane ni kijana kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ukunji uso, wala ukikunja uso unazidi kuzeeka. Mwenye miaka 50 wewe una 30, mwenye 50 anakuambia shikamoo mzee. Wala anaona sura kila siku wewe unakunjamana tu, unakunjamana. Lakini wimbo mpya unakupa kuonekana wewe ni kijana kila siku. Hata ukivaa kanguo kanakaa kwenye mwili. Lakini ukikaa kila dakika umekunjamana tu, wewe unakaa tu umenuna tu, umenuna tu, unaimbaga za zamani, unazeeka mapema. Wewe kuanzia Januari mpaka sasa hata aliyekuomba namba ya simu hata mmoja hamna. Namba tu ya simu, namba tu. Hakuna. Yaani mnapishana tu kama mjuani. Imbeni wimbo mpya, nyuso zichangamke. Haleluya. Imbeni wimbo mpya, nyuso zichangamke. Kila siku unakuwa ni mpya. Hujawahi kukutana na mtu anasema mbona uzeeki? Alipokuona mwaka jana na mwaka huu ni huo huo. Kwa nini? Anajua unajua mbinu za kupita kwenye magumu. Unapokutana na magumu, ndani kwako unaimba wimbo wa Bwana. Ndani kwako wimbo mpya unanyanyuka, alafu unapita salama. Alafu ukipita salama hata vidonda havikufikii. Kwa nini? Uko salama mbele za Bwana. Lakini kaa na nyimbo za zamani, alafu uone unazeeka tu. Tulisoma wote darasa moja, alafu tukikutana nakupa shikamoo, baadaye ndo nagundua tulikuwa darasa moja. Maisha kuisha, maisha kuisha. Maisha kuisha. Ndio maana tunasema usizoee kukunja uso, kwa sababu ukizoea kukunja unakunjamana, na ukisha kunjamana unakuwa mzee. Yaani kama ni msichana hujaolewa, lakini tunakuona una watoto 8.
Si unajua yani hujaolewa lakini tunakuona na watoto. Imbeni wimbo mpya. Tumesema wimbo mpya ni dawa. Wimbo mpya ni dawa ya moyo. Ni dawa ya moyo. Ukitaka kupita mahali salama, ruhusu wimbo huko ndani. Na usihangaike niimbe wimbo gani. Wewe mwambie Roho Mtakatifu, achilia wimbo mpya huko ndani. Utasikia tu unakuja. Wenyewe utasikia unakuja. Alafu ukiuimba utaona unavuka hapo salama. Haleluya. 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 Ukiimba wimbo mpya, wewe ni mpya. Kazini utasikia wanasema, kuna mtu nilisikia wanasema mahali fulani. Wanasema wakamtaja na jina kabisa. Yaani mimi tangu nimemfahamu sijawahi kumuona amenuna. Sijawahi kumuona amenuna. Yaani yeye ni watabasamu tu. Umemkwaza anatabasamu. Yaani hana hela anatabasamu, hana hela anatabasamu. Adui atamuona saa ngapi? Kwa sababu hujui amelalia mkono gani. Adui atamuona saa ngapi? Umelala njaa unatabasamu. Yaani kumbe hujala usiku. Lakini sasa unaishi maisha ya kila siku tunakuuliza nini kimekukuta? Kila siku tunakuuliza hivi umekuwaje? Kwa nini yani uso afadhali waliyeamka? Usiruhusu adui akagundua. Tabasamu mbele za Bwana. Haijalishi. Kuna familia zingine mke na mume wanapigana, lakini kupigana kwao ni chumbani. Yaani wamekwazana sebuleni, lakini mwanaume anashika mkono, wewe twende. Wanaenda chumbani, anatwanga kweli kweli yani. Lakini mtoto akiita utasikia mama anaitika kama hajapigwa, mwanangu. Lakini ameshadundwa kisawasawa. Watoto wa familia hiyo ukiwauliza wanasema baba na mama wapiganaje. Mgeni akipita hodi zilikuwa zinapigwa huko, wote wanatoka meno yako nje, wote wote. Tena unasikia wanaitana sweetie, kuna soda hapa. Eh? Ni ngumu kugundua, ni kusema. Yaani hasira ya mume wako inageukia mpaka kwa watoto. Imbeni wimbo mpya. Imbeni wimbo mpya. Na sisi wanaume tukishajua ukwazikaji tunaacha makukwaza. Na nikishajua kila siku nikitaka kukwaza ukwaziki. Yaani nimekuambia sasa hivi hapo mume wangu hivi umeoga. Yaani ni shenzi nilikosea. Mume wangu kachakula kazuri haka hapa. Mwisho wa siku yani huyu wa hivi hivi. Kwa hiyo na makwazo tunaacha, alafu maisha yanasonga mbele. Haleluya! Haleluya! Yes! Imbeni wimbo wa Bwana. Acheni kukaa kwenye nyimbo za zamani, zina maumivu zingine, zinatonesha vidonda zingine. Usiziimbe. Imba wimbo mpya kwa Bwana, alafu uone namna ambavyo afya yako inachanua, uone namna ambavyo kila siku ukitoka wewe ni mpya. Mara nyingi nasema ukitaka kutoka unaingia kwenye kioo, unajitazama, alafu unajiambia poa. Haleluya, haleluya. Nani amejifanyia hivyo asubuhi? Unaingia kwenye kioo, usisubiri wakwambia umependeza mwenyewe. Kwa kweli nalipa. Haleluya. Ukisubiri akupe mtu la, hakupi la, jipe mwenyewe. Unasubiri nani akupe la? Sisi wote tunatafuta raha. Alafu unasubiri nani akuletee raha? Wote tunahangaika kutafuta nani akupe raha. Ingia kwenye kioo. Unatazama. Eh? Inawezekana umesuka tule tunywele tu watu unatutupia kwanza. Kisha maliza kututupia, unaangalia unasema kwa kweli Mungu, huku niumba Jumamosi kwa kweli. Haleluya. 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 Mbele nina endelea, ninazidi ukutende maombi, maombi yasikie. E Bwana, e Bwana, nipa, e Bwana, oh, neno, kwa